Kwenye mwili wako, kwa sababu huwezi ukatafuta fedha na mali ukiwa hauna afya. Ndio maana anasema kwamba una wingi wa siku katika mkono wako wa kuume. Maana yake huo mkono wa kuume unamaanisha afya njema, unamaanisha yani kwamba wewe unakuwa strong muda wote. Lakini anasema heshima na utajiri ni katika mkono wa nini? Wa kushoto.
Kushoto.
Na yeye anasema kwamba mbinguni watu watakaoteka ufalme wa mbinguni ni watu wenye nini? Wenye nguvu. Nguvu sio za kupigana, nguvu ni fedha, mwana wa Mungu.
Yes.
Hata ukisoma vizuri Biblia, kuna mtu mmoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini ni maskini, alikuwa anaitwa Lazaro. Kwenda mbinguni akakosa hata sehemu ya kukaa, alafu akakaa kwenye kifua cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahimu, ambao huku duniani alikuwa na vyote, lakini na kule mbinguni akawa na vyote. Kwa hiyo wana wa Mungu, tutafuteni sana baraka za Mungu atutajirishe. Ukiwa tajiri hapa duniani kwa mali za Kristo, kule mbinguni una hazina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja hapa nataka nizungumze, utanielewa, utanielewa.
Haleluya, haleluya. Yes.
Hii ni kadi ya nini?
Ya benki.
Kadi ya benki. Benki gani?
NMB.
NMB. Hapa uko kwenye madhabahu ya Mtume na Nabii Dr. Joachim Peter Kimanzi, si ndio? Kwa hiyo kama umekubali kujiconnect na madhabahu hii, alama hii ikupe utajiri,
Yes.
ni lazima fedha zako, kila kitu chako utunzie hapa, iwe ni sadaka zako, iwe ni kila kitu, lazima utunzie wapi?
Madhabahu.
Sasa kuna watu wengine mnatafuta majibu hampati. Kwa sababu gani? Wewe uko kwenye madhabahu hii, alafu una kadi ya Jesus Power Miracle Church, si ndio? Eh?
Yes.
Benki yako ni Jesus Power Miracle Church, lakini hii kadi ya benki yako Jesus Power Miracle Church unataka ukatolee fedha kwenye benki nyingine ya CRDB, inawezekana?
Yes. Haiwezekani.
Vitu ninavyofundisha sijui mnavielewa.
Sana. Amen.
Kwa hiyo huwezi ukawa na kadi ya NMB ukasema naenda kutoa fedha, ukaenda kwenye tawi la CRDB kutoa fedha. Kwa hiyo wewe huwezi Mungu akakuponya tatizo lako kama wewe unasali hapa alafu fungu la kumi kuna madhabahu zingine unapopeleka. Sijui naeleweka?
Amina.
Huwezi Mungu akakubariki. Unasema mimi nimejiconnect na hii madhabahu, alafu sadaka zako huko hazipo, zinaenda sehemu nyingine. Ndio kama hivi kwamba huwezi, yani haiwezi kutokea kwamba wewe una kadi ya NMB alafu ka draw fedha zako kwenye kadi ya CRDB au TTCL au sijui inaeleweka?
Ya.
Amina.
Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Kama umekubali kwamba kuikonekti na madhabahu hii ndio madhabahu ambayo itakayonitajirisha na kuiinua. Kwa hiyo sadaka zako zote natakiwa ziwe hapa. Ukitaka kudownload tu kwamba Mungu nipe utajiri, unamwambia Bwana, nilifanya moja mbili tatu kwenye madhabahu yako. Unaona mzigo unashuka.
Yes.
Bwana, kwa nini leo napita kwenye haya matatizo? Kwani hujui kwamba juzi tu nilipeleka kitu changu pale madhabahuni? Unashangaa kama ulikuwa mgonjwa, unashangaa tu ngoma inashuka ya uponyaji. Kirrrr. Kwa sababu gani? Una draw sehemu unapotunza, una draw sehemu unapotunza fedha zako.
Yes.
Kwa hiyo Wakristo wengi wanakosa majibu kwa sababu gani? Wewe uko hapa, lakini kesho uko huku, kesho kutwa uko huku. Kwa sababu gani? Sasa Yesu mwenyewe akikaa anaangalia, anasema hivi, huyu zinamtosha kweli? Ni lazima uwe na sehemu ambayo ukiwa na hitaji lako kwenda kuchukua kile kitu ambacho unahitaji nacho. Barikiwe sana, Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza kuelekezana, lakini ni ngumu kuelewa, lakini ndio vitu ambavyo ukivifuatilia vizuri utamuona Mungu. Wewe angalia watu walionyenyekea madhabahu moja na kutoa, iwe ni zaka zao, iwe ni sadaka zao, iwe ni shukrani, madhabahu moja tu moja, alafu angalia na maisha yake kama yanalingana na maisha ya mtu. Leo yuko kwenye madhabahu hii, kesho kutwa huku, akiambiwa fungu la kumi ndiye ana baba wa kiroho mwingine, akiambiwa yani tafuta maisha yake, alafu ya grade, alafu uangalie. Kwa hiyo Mungu anataka kwamba alipoweka alama akija kukute, alipokuweka kwamba wewe ni hapa na alama yangu uliyoiamini ni msalaba wa Jesus Power Miracle Church. Kwa hiyo unaposhuka kwenye hii alama yangu ya madhabahu ya Jesus Power Miracle Church, inatakiwa wewe Juma nikukute hapo, inatakiwa wewe Aisha nikukute, inatakiwa wewe mjomba sijui nani nikukute hapo, ili ninaposhusha Baraka zangu uondoke nazo.
Amen. Amen.
Wangapi wamenielewa? Nimesema hukumu